Yes, shalom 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 Dar es Salaam na maeneo jirani yote na viunga vyote vya jiji la Dar es Salaam. Tumepata neema na kibali cha kuweza kukutana siku ya tarehe 18 ya mwezi huu wa nane. Tutakutana pale Mbezi Beach, Tanki Bovu. Ukumbi unaitwa Salome Hall. Ukumbi huu wa Salome Hall uko tu barabarani, ukishuka kwenye kituo cha Tanki Bovu upande wako wa juu, ukitembea tu hatua kadhaa utakutana na huu ukumbi wa Salome Hall. Tutakuwa na ibada kubwa sana, ibada ya kuchovya miguu katika chumvi na ibada ya kukaa kwenye kiti cha maalum kwa ajili ya position, kwa ajili ya nafasi, kulingana na mafunuo ambayo Mungu amenipa. Lakini pia tutakuwa na ibada ya anointing, kwa tutakuwa na prophetic service ya vitu vitatu kwa siku hiyo. Moja, nitachovya miguu yako kwenye chumvi sawasawa na maelekezo yale ambayo nitakupa. Nitakueleza kwamba ni kwa nini tuchovye mafuta, tuchovye miguu kwenye chumvi. Tutakuwa na ibada maalum pia siku hiyo hiyo kwa ajili ya kukaa kwenye kiti. Kiti kinawakilisha nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Ni kiti ambacho tumekiombea kwa muda mrefu, nimekianointing na Mungu amenipa mafunuo haya akiniambia yoyote atakayekaa kwenye hiki kiti. Watu wa Mungu, mtu anayetaka ndoa manake ni anataka kukaa kwenye hiyo nafasi ya ndoa kiroho. Yoyote anayetaka ofisi, unapoenda kazini, sio kazini unaenda kwenye kiti. Kuna kiti chako kiroho pale, ni nafasi yako. Unaposema mimi ni rais, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mke, mimi ni mama, hizo ni nafasi kiroho, na hizo nafasi kiroho ni viti. Hili jambo lina maana sana. Nilishasema wazee wa mila, wale watu wa desturi, mila na desturi, utaona wakati mwingine wakimkabidhi mtu kitu, wakimkabidhi mtu labda ni mtu amekufa, wanamkabidhi mtu mwingine cheo serikalini, wanajua sana hivi. Wataenda kwa wale wazee wa mila, wataenda kwa wale waganga wa kienyeji, watamkalisha kwenye kiti, watazungumza vitu vyao kwenye kiti. Yumkini kuna jambo la kiroho watu wa giza wanafahamu kuhusiana na mambo ya kiti na sisi hatujui. Kwa hiyo nitakukalisha kwenye kiti. Hiki kiti kinaashiria vitu vingi: biashara yako, ndoa yako, kazi yako, vile vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo, yale maeneo ambayo unapaswa kwenda, mwisho wa hatima yako. Kwa hiyo nitakupa mafunuo haya kwenye ibada hii. Nikuombe wewe mkazi wa Dar es Salaam, save hii tarehe. Ni tarehe 18 ya mwezi wa nane, mahali ni Mbezi Beach, Tanki Bovu, ukumbi ni Salome Hall. Ibada itaanza muda wa saa 7 kamili, tutakuwa tumeanza kwa sababu ya urefu wa ibada. Hakikisha unakuja na chumvi yako, nitakwambia ni kwa ajili ya hii chumvi. Hautakanyaga chumvi ya mtu, utakanyaga hiyo hiyo chumvi yako. Nitakupa maelekezo ya ni nini cha kufanya kuhusiana na hiyo chumvi. Kumbuka chumvi utakaokuja nao ni chumvi ile ya kwenye pakti hizi zinazouzwa dukani. Hakikisha unakuja nayo, nitakupa maelekezo yake. Ukipata ujumbe huu hakikisha una share na watu wengine, nisaidie kukliki share button. Hakikisha message hii inawafikia watu wengi. Ukombozi wa watu wengine ni ukombozi wako. Kuna watu ambao wakifikia uhuru wao ni wewe pia umefikia uhuru wao. Kwa nini tukanyage anointing, tukanyage chumvi? Haraka haraka nisome kitabu kile cha Torati 33 23. Maandiko yanasema, na Naftali akamnena, E Naftali, utashiba fadhili, uliyejawa na baraka za Bwana, umiliki magharibi. Mstari wa 24 anasema, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri na watoto wake, na akubaliwe katika nduguze. Na mstari wa 24b anasema, na achovye mguu wake katika mafuta. Watu wa Mungu, achovye mguu wake katika mafuta. Hili jambo la kuchovya miguu katika mafuta lina maana sana. Sisi hatutachovya kwenye mafuta, tutachovya kwenye chumvi. Nitakueleza chumvi ina maana gani. Tukitumia chumvi inaashiria nini? Ni kuombe sana mkazi wa Dar es Salaam, save hii tarehe, hakikisha haukosi. Njoo, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Njoo kwa imani yako, mwambie Mungu Hii ibada ni kwa ajili yangu. Kama unahitaji ndoa, mwambie Mungu, nataka nikapate ndoa yangu kwenye ibada. Kazi, biashara, chochote kilichofunga, unaumwa, njoo ukutane na Mungu siku hii. Ni tarehe 18 ya mwezi huu wa 8. Mahali ni Mbezi Beach, Tanki Bovu. Ukumbi unaitwa Salome Hall, kuanzia saa 6 kamili mchana. Kwa wale wote watakaoshindwa namna ya kufika kwenye ukumbi, 0768 20 58 71. Utapiga namba hiyo ni kwa ajili ya kupewa tu maelekezo namna ya kufika kwenye ukumbi. 0768 20 58 71. See you soon. Watu wa Dar es Salaam, ni neema Mungu ametupa. Kumbuka, ni tarehe 18 ya mwezi wa 8, mahali ni Mbezi Beach, Tanki Bovu, ukumbi unaitwa Salome Hall. Uko tu barabarani unaposhuka kwenye kituo cha Tanki Bovu pale Mbezi Beach. Mungu abariki sana, hakikisha unanisaidia kushare na wengine. See you soon. Njoo upokee muujiza wako, njoo upokee ukombozi wako, njoo ukutane na mimi binafsi nikikuombea na nikikupa unabii juu ya maisha yako. Shalom.